Haina budi kwa watu wawe na utawala, utawala ambao ni mzuri au mtawala ambao ni mwovu. Lazima watu wawe na utawala, utawala uwe ni mzuri, kwa maana mtawala wake awe ni mwema, au utawala uwe ni mwovu, kwa maana mtawala wake si mwema. Watu lazima wawe na utawala. Fa amma albarratu, ama utawala ambao ni mzuri wenye uadilifu, anasema alayhi salatu wassalam, fata'dilu fil qasmi, utafanya uadilifu katika kugawa. Wa yuqsamu bainakum fai'ukum bisawiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa yuqsamu bainakum fai'ukum bisawiya, na mtaweza kugawiwa fai'u zenu, mtagawiwa ngawira zenu na haki zenu kwa sawa, kwa sababu utawala ni mwema, utawala ni mzuri, mtagawiwa kwa uadilifu. Wa amma alfajira, ama utawala ambao ni muovu, ni mbaya, yani mtawala wake si mwema, ni dhalim. Fayubtala fiha almu'min, mu'min ataishi katika utawala ambao ni wa dhulma, hali ya kuwa yuko ndani ya mtihani. Ataishi kwenye mtihani, kwenye utawala wa dhulma, kwa sababu huyu mtawala mwenye uovu ambaye hajasimama katika uadilifu, mtawala huyo atawatawanya uovu katika nchi, mtawala huyo atatawanya ufisadi katika ardhi. Kwa hiyo mu'min ataishi hali ya kuwa ana mitihani mbalimbali, na dini kwake itakuwa ni jamra, itakuwa kama vile anashika jamratan nar, kama vile anashika mkaa wa moto. Lakini ataishi kwa subira, kwa sababu mtawala ni dhalim, si mwema. Lakini faida ya huu utawala ambao ni mwovu, kwamba watu wasiishi kwenye fujo, waishi chini ya mtawala mwovu, madamu amekosekana mtawala mwema. Kule kuishi bila mtawala, bora waishi chini ya mtawala ambaye ni mwovu. Faida ya mtawala ambaye ni mwovu, Mtume anasema wal imaratu alfajira, na utawala ambao ni mwovu, khairun min alharaji, ni bora kuliko vita.